Maisha yangu imekuwa mbaya. Mume wangu alikuwa anafanya kazi, analinda watoto, anasomesha. Saa hii niko kwa kiwango mbaya, niko kwa kiwango mbaya sana.
Unafanya hivi hakuna, hivi hakuna, hivi hakuna, hivi hakuna. So unasimama tu hivi na unakaa.
Watu wa ushirikina ama mtu wa ushirikina alitumia hiyo njia ndio hiyo pesa huyu ndugu yangu asipate.
Saa zingine nini, nafanya kazi ya chipo ndio napata pesa ya chakula.
Sio ni kuvumilia. Nivumilia, mimi nilikuwa najua tu siku moja nakuja rudi kwetu.
Karibu tena kwa makala mengine ya Sauti Yangu, na hivi leo tumekutana na Ashton ambaye atatueleza stori yake kuhusiana na yale yote aliweza kupitia. Aliishi maisha sawa, lakini baadaye ameweza kufungwa jela miaka 17. Imagine kukaa jela miaka 17, ndio maisha aliweza kupitia Ashton, na aliweza kukamatwa akiwa kijana mdogo sana kwa ile kosa ambalo yeye mwenyewe bado kwa sasa hata baada ya kuhudumu kwa kipindi hicho cha miaka 17 anashikilia kuwa hakuweza kukosa ama kutekeleza yale makosa ambayo aliweza kushtakiwa nayo. Alifungwa jela kadhaa, lakini kwa sasa mimi badala ya kuandikia mate na wino upo, wacha tuweze kuzungumza naye Ashton aweze kutueleza story yake, yale yote aliweza kupitia. Ashton, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina na Ashton Eric Muchiti. Niko mimi mzaliwa Sigalagala.
Wewe kuna kosa ambalo wanasema kwamba ulikamatwa na ukashtakiwa na ukahudumu kwa kipindi cha miaka 17. Ni kosa lipi haswa?
Ilikuwa robbery with violence ndio nilishikwa nayo. Nikapelekwa jela.
Huo wakati ulikuwa wapi ndio ukakamatwa?
Nilikuwa nafanya kazi hapa kwa barabara hapa. Mimi nilikuwa mwana kinyozi, nilikuwa nafanya kinyozi. Sasa wakati hiyo kwa hiyo kinyozi nilikuwa na mwanamke nilikuwa nafanya naye, yeye alikuwa mtu wa saluni kushuka nini, kusonga nywele hivyo. Sasa kuna mtu alikuja pale, ule mtu alikuja na biashara yake ya kupika sijui mandazi. Kwanza alikuja kwa hii boma. Akakaa hapo wiki mbili ndio wakamtafutia mahali pa kufanyia biashara yake. Kutafuta hivyo, kumbe alikuwa na urafiki na huyu msichana huyu mwenye tulikuwa nafanya naye pale. Sasa kuna siku peshta yule msichana alipiga simu kama namnyoa, mimi nilikuwa nanyoa yule jamaa. Sikujua anachukua huyo, na akaniuliza, "Eric, unapea mbona unapea hao watu namba ya msichana wangu?" Mimi nikamwambia mimi sijui kule msichana wako. Kuanzia hapo tukakosana sasa. Mimi nikaendelea na biashara yangu na huyo msichana alikuwa anakaa pale. Tulikuwa tunakaa naye, na mimi sikuwa na uhusiano na msichana. Tukakaa naye vizuri nini nini. Kuna wakati niliamka asubuhi nikapata moto imewashwa kwa nyumba penye alikuwa anakaa asubuhi.
Sasa nani huyo msichana? Huyo kijana.
Penye huyu mwenye alitushika huyu. Mimi nikaingia pale nikauliza nini, nikapata watu wamejaa pale. Nini mbaya? Kaniambia kuna watu wameingilia hapa, mtu wamemwagia mafuta tu. Walikuwa wanapika vitu usiku hivi vitu matona sijui nini. Hata mimi nilikuwa mmoja kuzima hiyo moto. Tukazima hiyo moto, kazima ikazimika. Jioni akakuja. Kamuuliza TV ilikuwa namna gani? Akaniambia kuna watu wametuingilia hapo usiku na walikuwa na panga na bunduki sijui nini. Nikamuuliza kuna kitu amechukua kwa, akasema hakuna. Hata simu yangu bado niko na, kuna kitu amechukua. Na tukakaa nao mzuri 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 tu. Pata miezi mbili. Miezi mbili. Mimi nikiwa niko nyumba yangu, nyumba yangu ilikuwanga pale penye hii nyingine iko pale. Nyumba yangu ilikuwanga hapo. Asubuhi mapema amekuja. Maskari amekuja, maskari 14. Wakauliza Eric yako wapi? Nikamwambia mimi ndio huyo. Basi. Akaniambia vaa nguo tuende. Nikavaa nguo mimi nika cooperate tu tukaenda. Wakaenda wakashika cha mwingine pale, tena wakashika ndugu yangu mwingine, wakashika na mandugu zangu walikuwa wawili tena.
Sasa huo wakati hujajua ni kwa sababu gani
Sijajua ni nini. Juzi tulikuwa na pikipiki ya mtu, hiyo pikipiki tuliharibu. Tulienda tukaanguka nayo, ikaharibika side mirror. Sasa nikaona ama ni hiyo maneno. Huyo mtu akakataa kuchukua pikipiki. Kwa mambo ya pikipiki kama namna gani? Tukaenda pale Ikolomani, fika Ikolomani nikaona hao wawili wametolewa. Amepaki mimi na mwingine wawili.
Shida ni wapi? Oh, kidogo nikaona ule jamaa. Akaniambia mpaka mnipee pesa za pesa. Nikamuuliza pesa gani? Sasa nimetibia hospitali. Miezi 2 maji nimepita. Ah, kaambia pesa unataka pesa ngapi? Akasema 20,000. Haya, watu wangu wakachukulika, 20,000 ikakuja, akaruka tena. Nataka 70,000. 70,000 tena hiyo imechunga imeletwa, akakataa. Akaenda akapotea. Hata kwa simu akapotea.
Sasa huo wakati unataka kulipa pesa kwa lile kosa ambalo unasema haukuhusika, kwa sababu anasema nyinyi mmekamatwa kwa sababu ni wale watu ambao walimvamia. Sasa wewe unasema kwamba haukuwa umehusika, lakini bado unachanga pesa upeane. Kwa nini?
Sasa kulingana na venye tulikuwa naambiwa hiyo kesi ni mbaya. Mimi sikuwa najua kesi ni gani na gani. Sasa kulingana na venye aliniambia hii kesi ni mbaya. Ni mbaya sana. Kuna CID ndio alikuwa ananiambia. Hasa ikabidi watu wachukulika ndio toka. Yenyewe ikawa tu mambo ni mbaya. Mambo ikakuwa ni mbaya, akakataa akapotea. Amekuja tumefanya naye kesi, tumefanya kesi, tukafungwa. Sasa ile siku tumehukumiwa sasa kifo, ndio watu wakuja wakamtoa pale. Naona?
Wakamtoa nini sasa?
Wakamtoa penye alikuwa anafanyia kazi, wakamfukuza akaenda.
Penye alikuwa anafanyia biashara.
Kwa sababu ilikuwa mbaya sana. Watu walikuwa wengi sana, watu walileta shida sana. Juu ile makosa yenye hata hatujui.
Sasa huo wakati mlikamatwa watu wangapi na hiyo kesi mkifanya mlikuwa wangapi?
Wakati tulikamata watu 9, wawili wakawachilia, kapata watu 7. Sasa watu 7 ndio tumekumana hiyo kesi. Low court ikatufunga condemn. Tukapambana high court pia, wakasema hiyo makosa iko sawa.
Unajua sasa wewe unasema haukuhusika. Unajua saa hizi hata useme umehusika haukuhusika, bado ni same kwa sababu kama ni kifungo ushafungwa. Kwa hiyo unasema sikuhusika kabisa.
Kuhusika kabisa. Sisi wote, si ati mimi, sisi wote hatukuhusika kabisa. Sasa ndio nilikuwa nakwambia ule jamaa akafika mahali akaanza kuongea na watu, akasema huyu hawa jamaa wako nikosea. Ilikuwa tu hasira nilifanya nikawashika. Yenyewe
Sasa hasira mlikuwa mmemkosea nini?
hakuna.
Ama wewe ulikuwa unapeana namba ya msichana yake ndio maana?
Ya pasa hasira na najua ilitokea tu pale. Sasa ikawa tunaongea tunakommunicate na yeye. Hivyo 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 hivyo. Hata hajui kama nilitoka.
Sasa huo wakati ukikamatwa, ngoja niulize tu kabla tujaenda mbali. Huo wakati ukikamatwa ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na 26.
26.
26 years.
Ulikuwa umeoa?
Nilikuwa nimeoa. Nilikuwa nimeoa bibi. Ndio mtoto yangu ndio huyo. Nilikuwa nimeoa bibi. Tumezaa na yeye.
Ulikuwa na mtoto mmoja huo wakati?
Hata alikuwa mdogo sana wakati hiyo. Juu raha ilikuwa mingi wakati. Unajua sasa raha ilikuwa mingi. Unaoa huyu unafukuza na huyu sasa.
Sasa wewe uko na watoto ngapi huo wakati sasa?
Sasa niko na watoto wawili sasa hii.
Wawili, lakini mama tofauti.
Mama tofauti.
Sasa huyu ulikuwa ushaoa huyu mtoto mwenye ako hapa?
Sasa huyu ndio nilikuwa nimeoa sasa kabisa.
Ulikuwa umeoa, uko na yeye hapa. Mtoto alikuwa how old hivi?
Huyu alikuwa na miaka 2 nikishikwa.
Ukishikwa. Okay. Baadaye mkaenda mkafanya kesi, ukaambiwa kwamba
Nikaambiwa sasa mambo ni mbaya. Wewe umehukumiwa kifo. Na si kufa roho. Tuliendelea tu tukaenda mpaka high court tena ikawa tu ni hivyo. Waendelee na kifungo yao imetosha.
Sasa hapo uko katika jela ya Kakamega.
Wakati nilikuwa Kakamega, wakati nilifungwa tu
Sasa ukiwa Kakamega, madamu alikuwa anakutembelea bibi yako?
bibi yangu wakati nilikuwa Kakamega alikuwa anakuja, akaenda akapotea kabisa. Sasa nikiwa Kakamega, unajua ukifungwa condemn, huwezi kaa Kakamega. Wakati yani ungekaa Kakamega. Sasa hiyo tu mko tu kotini pale. Gari zimekuja kwa barabara ni kama sijui nini. Wewe mnapelekwa kama nini? Jela, mnachukua vitu zenu Kamiti. Mnapelekwa Kamiti wakati hiyo.
So ukatolewa Kakamega ukapelekwa Kamiti. Sasa hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Sasa hiyo ni 2010.
2010.
2010.
Ukapelekwa Kamiti.
Kidogo nikarudishwa Kibosi.
Ukarudishwa.
Kibosi Kisumu. Kisumu nimekaa sana. Nikakaa high court nimefanya nikiwa Kisumu. Tena ikanisukuma nikapelekwa Naivasha. Naivasha kakako kidogo tena nikarudishwa tena Kakamega nikarudishwa Kisumu. Kisumu ndio nimekaa sana Kibosio. Haya, kuna wakati walikuwa na pepo watu wanapeleka sijui Manyani, sijui wapi, Nyeri. Sasa ikawa tunasafirishwa tu siku siku.
Hata haujui hata uko jela gani.
Wewe sijui unaenda wapi. Asubuhi inafikanga tu uko tu kwingine. Juu wanakuja saa 7 usiku wanakuchukua. Wanaenda.
Shaenda huko basi tena unakaa huko kidogo kidogo, tena unasikia tena wamekuja tena wamekupeleka tena kwingine. Sasa nirudi Kibos tena, nikaitwa, nikaandika petition hii.
Mm.
Petition
Kitu gani kilikufanya ukaappeal?
Sasa kuna watu walikuwa nini? Walikuwa Shimatema wenyewe. Walikuwa nini Murutitu, walikuwa sijui wakina Murutitu nini. Kuna vitu waliandika wakapelekea nini Chief Justice David Maraga. Sasa akasema watu warudi High Court ama Low Court, waandike vitu warudi huko. Waangalie kifungo, hii kifungo haiko.
Mm.
Hii ni kudhulumu watu. Ikawa ni sawa.
Mm.
Tukaandika, tukatuita. Pata ya mwaka mmoja, tulienda kotini nilipata ya mwaka mmoja. Ndio wakuja wakanipea miaka 17 sasa.
Maisha jela ilikuwaje?
Maisha jela ni ngumu. Jela ni kuvumilia. Ndio unaonanga hata hao matajiri akishikwa anaenda jela. Siku moja siku ya pili amekuwa mgonjwa ati ameenda hospitali sijui nini. Si unaonanga? Lakini sisi jela ni kuvumilia. Nivumilia. Mimi nilikuwa najua tu siku moja nakuja rudi kurudi kwetu. Hata nilikuwa nawaambianga hata kwa sel, nilikuwa nawaambianga bwana nyinyi hakuna kitu mnaniambia ati sina koti. Hiyo koti yenye sina hiyo ndio itakuja niwajie siku moja. Nilikuwa nawaambianga hata penye wako sasa nikiongea hivi wasikie kweli huyu jamaa alikuwa anasema kweli.
Mm.
Nilikuwa nawaambianga siku moja tutaenda. Hata wengine paka wanakata tamaa, wanasema hata kama ni Mungu tumeomba sana. Mnatupigia kelele. Kila mtu anamwambia kwa blanketi yake. Usipigie kelele hapa.
Mm.
Hata huyo Oscar alikuwa anaombanga lakini wanamwambia mtu anafutia hapa bangi, mtu anafuta nini, lakini sasa Oscar alikuwa anajaribu tu kuomba haraka haraka analala. Mtu watu wamechoka na maisha. Mtu anakuambia bwana piga kelele.
Bangi ilikuwa inafikaje huko?
Sasa unajua tu nini huko tena mambo iko tu huko.
Mm. Kuna mipenyo mipenyo venye mtu anaingia.
Mambo iko tu huko. Kuna venye tu wanapenyanga tena wana.
Mm.
Unajua sisi hatukuwa tunaendanga nje.
Mm.
Huwezi ende nje. Sisi ni watu wa condemn. Tuko tu ndani kwa ndani.
So wengine walikuwa wanaruhusiwa wanatoka.
Penye tulikuanga maji kama Kibosi hakuna mwenye alikuwa anatokanga anaenda nje.
Mm.
Kakamega labda ndio watu wanaendanga kufanya nini nje. Wakati hiyo unajua sisi hatukuwa tunaruhusiwa hata kwenda industry kufanya kazi.
Watu wa condemn.
Watu wa condemn.
Ah.
Lakini mimi naye Mungu vile alikuwa na mimi nilifika huko nikanunuliwa mashini, nilikuwa na wanyoa tunyoa tu maskari na nyoa wafungwa hivyo hivyo hivyo. Hiyo ndio nimesukumia naye jela mpaka nimemaliza.
Mm. Sasa wakati ukifanya hivyo ulikuwa unalipwa?
Hakuna jela utalipwa namna gani? Hakuna.
So wewe yani ulitaka tu uendelee tu kufanya kazi yako yenye ulikuwa unafanya huko nyumbani.
Kufanya tu kazi, ku maintain tu si ndio? Yaani kujipa
Na mashine ulikuwa unatoa wapi?
mashini ilikuwa inaletwa na welfare.
Mhm.
Welfare ndio ilikuwa inaleta mashini na wanyoa watu.
Unanyoa watu.
Hao ndio mimi nilikuwa nanyoanga sana maskari hao saiti.
Mhm.
Mpaka hata wengine wananiuliza wewe umepataje mashini na wewe ni mtu wa condemn. Ifai ushike vitu kama hivi. Nilimwambia bwana mimi ni mtu tofauti.
Mm.
Mimi sina mambo ingine ati naweza kuchukua mashini nikonge nayo nikatae nayo hapana.
Mm. So wakati wewe umeenda kotini, umeambiwa kwamba wewe ni mtu wa condemn. Ulifeel aje huo wakati?
Sasa wakati nilienda Kenya Court, Kenya Court kwanza ndio ilikuwa mbaya. Kenya Court waliniambia wewe enda jela, wewe ni mali ya jela, wewe enda ngoja msamaha president. Na nikajiuliza kama si wewe ni mtu wa jela tu.
Kama sio hivyo basi. Mhm.
Na nikajiuliza roho kwa moyo kwa roho ati sasa president naye atakuwa ni nani, president gani?
Mm.
Na nitamaliza miaka ngapi jela?
Mhm. Kwanza ukifungwa wakati nani alikuwa president na umetoka Uhuru ndio president?
Nikasema hapana. Nilifungwa wakati wa Kibaki.
Ulifungwa wakati wa Kibaki.
Kibaki
Okay. Sasa umekuja kipindi cha pili cha Uhuru Kenyatta.
cha Uhuru sasa Kenyatta.
Aha.
Sasa Uhuru naye sasa akafika mahali akasema watu wa condemn anawapea life. Uko na haki ya kuishi. Akatupea life. Sasa akatutoa condemn, akatupea life. Sasa tumekaanga tu kwa life. Ilikuwa hiyo 2016 sasa.
Labda pengine wale watazamaji wetu ambao hawaelewi condemn ni nini.
Hiyo ni kifungo, yani kifo, kuhukumiwa kifo.
Mhm.
Kuhukumiwa kifo. Yaani wakati mashini inaweza funguliwa saa yote, uende unyongwe.
Mm. Sasa wewe ulikuwa katika hiyo seli yao ya watu wenye wamehukumiwa condemn.
Wote nilikuwanga nao.
Sasa kuna wale wenye mlikuwaga nao hapo wanatoka wanaenda, unasikia nani ameenda amenyongwa.
Hapana.
Mm.
Lakini sasa unajua ukikaa na unajua tunaweza kaa nawe kwa nyumba. Unachukuliwa usiku nini unaenda, labda umpeleke kwa nyingine, huwezi jua amepelekwa wapi.
Sasa hujui umepelekwa wapi. Mm.
Lakini sasa sijaisikia mtu amenyongwa. Ni venye tu ile mateso mnapitia tu sasa. Ndio inaonyesha tu hata mnaweza nyongwa saa yote, unaona? Juu
Sasa wewe ulikuwa unapitia mateso yapi?
sasa mateso unajua sasa mimi unajua saa hii mshalala. Saa hii mshalala tayari mshalala.
Kama saa hii?
Hey, saa hii mshalala, umeshafunga kile kitu wenyewe, mmeshakula kila kitu, mmelala sasa.
Saa hii ni saa 11.
Saa hii ni kulala tu.
So hebu nieleze, kila asubuhi mpaka jioni. Hebu nieleze siku yako inaanza saa ngapi na unalala saa ngapi? Jela.
Unaweza fungua saa 3 asubuhi mlango. Saa 3.
Saa 3.
Mkae kwa chuo karibu nusu saa. Nusu saa tena mko kwa ulinzi kali sana. Tena haraka haraka umefungiwa ndani, mrudi ndani.
Narudi ndani.
Sasa ni hapo tu ndani, hapo tu ndani, hapo tu ndani. Haya.
So kukaa tu na wenzako hivyo mnaangaliana. So ni kitu gani chenye mlikuwa mnafanya huo muda wote?
Sasa utafanya nini? Sinikaa tu mnaangalia, mmelala tu.
Naimba, mnafanya nini?
Sijui mmelala tu, ni mastori tu mnapiga na mmelala.
So ni room moja mko wengi ama mko na cube mates hapo ndani?
Sasa mahali kama Kibosi huko ni rooms. Mnakaa watu saba kwa ka room wako. Mnakaa pale watu saba, tena wengine watu saba hivyo hivyo.
So hao watu 7 kuna wenye mlikuwa mnaongea nao, mtu anakuambia yeye amekuja kwa sababu gani?
Mnajuana. Juu sasa si huyo mnakaa pale, labda kuna huyu aliua na amefungwa, alihukumiwa pia kifo. Huyu naye pia no alifanya robbery. Hivyo hivyo tu. Sasa mnajuana tu, mnakaa tu mkijua tu nyinyi mambo yenu iliisha.
So huo wakati ndio bibi yako sasa alikuwa hakutembelei.
Sasa hakuwa anatembelea.
So wazazi wako walikuwa wanakuja kukuona?
Wametutembelea sana. Sasa wametutembelea zaidi. Hawakuchoka. Hawakuwa wanachoka, lakini walikuja wakanitembelea sana.
Hukuuliza madamu akuje kwa nini?
Huyo mambo yake sikufuatilia sana. Juu mimi hata huko penye nilikuwa nakaa kule sikuwa nakaa na pipi by the way. Hata vile nimekuja hapa sitaipigia simu nimwambie niko hivi na hivi. Na hata mambo yake ni ngumu, mimi hapana.
Hutaki kuoa?
Kuna mwenye anakuja tu, atakuja tu ataishi. Kando na yeye.
Nakumbuka huo wakati tukifanya na wewe interview. Ile siku ukitoka jela, nakumbuka tulikuwa na wewe pale wakati mlikuwa mnaachiliwa, ukasema kwamba yani wewe kitu cha kwanza first assignment unataka kutafuta mke uanze maisha.
Nishatafuta, hata amekuwa hapa na ameenda matanga mahali.
Mwezi mmoja sasa hivi umekuwa tu mwezi mmoja tu tayari ushapata mke.
Ako. Ako sasa hata ametoka.
Mlijuana na kitambo ama juzi?
Tuliona kitambo.
Oh.
Hata alitoka ameenda matanga mahali.
Aha.
Amekuanga tu hapo.
Yeye alikuwa alijua kwamba ulikuwa umefungwa.
Anajua. Huyo anajua. Hata ile siku nilikujia tu. Vile mlitoka tu hivyo asubuhi yake. Akaingia saa 11 asubuhi kutoka Nairobi.
Akasema nimejileta.
Nimekileta.
Ah, okay. So wewe sasa uko na hiyo mipango sasa ya kuoa na kuanza maisha.
Mimi nataka nianze maisha. Mambo yangu ya kinyozi ndio bado naendelea tu nayo. Sasa sina mambo mengine.
Kikubwa kabisa ambacho umekipitia huko jela, yani unasema kwamba si sehemu ambayo naweza tamani kurudi.
Bwana, unajua privilege ni kitu ya maana sana. Wacha hata ulale kwa mtaro lakini ukue kwa uhuru. Huko ndani bwana kuna watu wanateseka lakini mtu hawezi jua. Watu wanateseka, kuna watu wanaumia mahali hata saa hii. Wanaumia, lakini tunaombea Mungu. Tunaombea Mungu wao pia siku yao itafika tu. Naona.
Unawatakia kila la heri wenzako.
Bwana. Huko ni noma, ni ngumu bwana. Yaani paka mwenyewe yani chikase tu.
Upande wa chakula.
Chakula. Sasa unajua venye imekuja hivyo ndio unaendanga tu namna hii. Sasa utafanya namna gani?
So chakula kipi ambacho ulikuwa unakula huko?
Huko hakuna chakula kingine. Huko ni uji, saa 5 hiyo ukali na sukuma, jioni ukali na maharagwe. Hiyo ndio iko huko.
So jioni ya saa ngapi ndo mnakula? Unasema kama saa hii mshalala.
Sasa mshakula kitu saa 8.
Saa 8 ndio sapa.
Saa 8 mshakula sapa, sasa ni kulala tu.
Unavumilia tu mpaka tena kesho saa ngapi?
Wanavumilia. Mpaka kesho tena kitu saa tuseme mahali kama Shikusa huko, huko ni saa 12 wamefungulia watu. Juu wanaenda kwa shamba kulima.
Shikusa. Mnaenda kulima.
Wanaenda kulima kwa shamba. Sasa pale hivi Ni bidii yako, ukiamka mapema haraka haraka unaenda unachukua uji unakunywa. Lakini usipochukua ukunywa tena unaweka tu.
Unakosa.
Unachukua tu kiasi kunywa, huwezi kunywa. Juu sasa kengele ishapigwa tayari ya watu waende kwa shamba.
So kengele ilikuwa inalia saa ngapi?
Saa 1.
Uwe umeamka.
Saa 1. Saa 1 inafaa mkuwe mko pale mmetayarisha sasa kwenda wapi? Kwa shamba.
Unaenda kwa shamba kulima kila mtu.
Kulima. Hiyo mtu anaenda kulima huko.
Sasa mnalima kwa muda gani?
Huko walikuwa wanalima kuanzia asubuhi mpaka kitu saa 7 hivi. Ndio natoka huko sasa. By the way mimi sikuwa naendanga. Mimi nilikuwa tu pale tu kinyozi tu pia.
Sasa wewe kazi yako ilikuwa, oh, kuna sehemu ambayo imetengwa ni ya kinyozi.
Sasa mimi sasa haikuwa imetengwa. Ni venye tu mimi sasa vile nilikuwa nimekaa jela sana. Hawakuwa wananipeleka vile napeleka wale wengine. Sasa ilikuwa inabidi tu mimi nibaki hapo, nichukulike na maskari labda niwanyoe hivyo hivyo.
Ah, okay. Na sasa ukule labda pengine familia wakija, ulikuwa unaruhusiwa kuwaona labda kwa muda,
Yeah. Sasa unajua ilikuwa
ama watu wa kondemu walikuwa hawaoni watu wa
watu wa condemn wanaonana. Sasa huko watu wanaweza onana kila siku unaonana kila siku. Kiwa condemn.
Ukihesabu siku zako.
Lakini unafungwa pingu.
Aha.
Ukitoka unafungwa pingu kwanza, ndio tunaonana. Tena mahali pe mnaonania hata huoni mtu mzuri. Kuna kioo. Na, by the way, Naivasha ilikuwanga na kioo. Mtu naweza kuona uko huko, lakini tunatumia simu. Kwa sababu nikiongea huwezi sikia, wameseal kila mahali.
Ah ah.
Sasa simu iko hapa tena, huyo kuna simu. Iko namna gani? No, lakini nakuona tunaongea tu. Kwa simu iko pale. Naona. Sasa hiyo ni Naivasha. Kiasa Kibos naye ilikuwanga ni wa mesh ile ndogo ndogo hata huwezi ona mtu poa. Sasa lakini mnaongea tu hivyo hivyo. Lakini ilifika mahali ilikuwa inalingana ofisi jaji mko nayo. Ilifika mahali sasa watu wakaanza kuonania kwa ofisi. Unakaa pale, mimi nakaa hapo, tunaonana tu tukiongea.
Hakuna kugusana.
Salamu nakupea hata na kwa tu.
Aha.
Salamu iko tu na mambo inaenda ikichange yani.
Mambo ni magumu huko, maana nasikia kuna wengine hata hawana malazi.
Hiyo iko. Malazi nayo si lazima. Unaweza lala tu bora umelala.
Unalala hapo kwa sakafu basi. Na sasa hao wenye walikuwa wanaenda shambani, kuna nguo za kubadilisha, mnabadilishiwa nguo?
Kafa hapo unalala tu. Nguo hakuna.
So una hiyo nguo yenye umeenda nayo shambani ndio unabaki nayo.
Hiyo hata mvua ikupate ikunyeshe. Wewe kuja tu jifunge, kama kuna kiraka yako hapo jifunge, fua blanket, fua nguo yako tena asubuhi utavaa tu. Jela bwana. Jela ni jela.
Sasa wewe ulivyoingia jela, umehudumu huko kwa kipindi cha miaka 17.
Yeah.
Hiyo miaka 17 ulikuwa na nguo moja.
Mimi si tukiwa condemn tuko na nguo. Mimi nilikuwa na nguo pea karibu hata saba hivi. Tukiwa condemn. Nguo sina
So hauvai hiyo uniform ya huko.
hapana. Huko unaweza nunua hata nguo. Kunguru hizo unanunua kwa mwenzako, labda zimekuja alafu anakuuzia tu, unaenda unashona tena. Sasa unajua wale walikuwa tofauti, hata ukiangalia wale na watu wa Chikosa utatofautisha tu. Sababu zile wewe unanunua unashona mzuri nguo yangu unakaa tu nayo.
Hata ile suti nakumbuka hiyo siku ukitoka ulikuwa umevaa suti.
Ukingojea kifo yako hiyo.
Hiyo suti ulinunua hapa ama walikuletea?
Mbili. Ile suit hiyo mimi nilinunua pale. Yes.
Kwa mwenzako.
Walinishonea kwa, walishona kwa industry.
Walishonea hapo kwa. Oh.
Nilinunua tu material mimi mwenyewe. Wakanishonea pale.
Sasa wewe ukiwa hapo ulitoa wapi pesa?
Sasa mambo ni mengi.
Ulikuwa mjuaji, ulikuwa mjanja wa hapo.
Mambo ya jela. Hapana.
Eh? Ama polisi wakati walikuwa wanakuja kunyoa wanakupa kitu kidogo.
Wanaweza nipea kwa 100, huyo anipea kwa 100. Hivyo hivyo tu.
Unakuwa sonko wa jela.
Inakuwa songo kiasi.
Eh? Hapo jela nasikia ati kuna elections. Uliyeivai wewe?
Nini?
Ati kuna elections, mtu ana campaign, anakuja anachaguliwa sijui kama mjumbe wa nini.
Sasa mchumbe wa Chikoni wana kampeni kweli. Anataka uchumbe asimamie Chikoni pale. Alafu kuna in charge pia wa Chikoni pale. Kuna mtoko wake tena pale. Haya wa nyumba tena kuna in charge wa nyumba, kuna askari wa nyumba, kuna wasee wa nyumba, kuna mapasta, hivyo hivyo tu.
Sasa wewe ulikuwa nani? Wewe ulikuwa nani?
Mimi sikuwa kwa hizo.
So maisha pale jela ukakuwa mkakuja mkaappeal, mkapunguziwa na baadaye umetoka. Huo wakati tu yani umesikia kwamba mimi natoka kesho ama natoka wiki ijalo.
Hebu niambie kale ka feeling ulikuwa.
Ama sasa nilisumbua eh. Hiyo siku ilikuwa yani siku zinatembea. Ilikuwa mpaka siku mbili lakini naona kama mwaka sasa.
Unaona masaa ya songi.
Haitembei. Masaa isongi. Hata nilikuwa naambianga wanashite kwa. Mpaka nikachukua ka radio nikaweka radio nikaweka tu memory nikasikia tu magospel. Hata ile siku
Huko ndani mna redio?
Sasa hata ile siku ya kutoka asubuhi yake sasa usiku mimi nimesikia gospel tu mpaka asubuhi. Gospel tu asubuhi. Nikaamka saa 11 kaenda nikaoga kwanza. Nikaamuka saa ile watu wanaenda kwa uji huko. Mimi hata siendi huko. Nikaamuka mimi mpaka kwa docs huko penye kuna manguo zangu huko. Nilipata hata hajafunguliwa. Walinipata kwa mlango nimesimama.
Unangoja.
Ningoja. Ndio waliingia tu.
Oh, so pale ndani kuna sehemu ambayo unaweka nguo zako au nje?
Inaitwa documentation. Huko naweka huko manguo zako hivyo. Ukai nazo ndani. Nguo za ndani ziko zile zao zile za zebra hizo ndio ziko. Lakini zako za raia hizi kuna mahali zinawekwa. Na unaandikisha unakupea kadi mpaka na namba yenye bag yako nini.
Kitu gani ambacho kilikufanyikia wewe pale jela chenye unaona enyewe hapa kilinifanyikia kweli?
Maisha tu, maisha tu. Yaani privilege tu ya kutembea kuona watu wangu nini nini nini.
Ugumu tu wa pale.
Stress tu ya watu wangu ndio nilikuwa tunayo sana.
Ushaipitana na wafungwa wenzako hapo ndani?
Mimi hata faili yangu haiko, hata ukiangalia hakuna kitu. Nimekaa tu nao mzuri. Hata ulikuwa unashangaa mtu anakaa namna gani. Mimi nilikaa tu nao kwa sababu nilikuwa na set kila mtu. Hata nilikuwa na wewe ni mwenza, wewe ni mfungwa mwenzangu. Sasa iko haja gani tukosane na wewe? Hakuna.
Ulitoka ile siku tukakuwa pale tukakuja na nyinyi hapa nyumbani. Lakini before, yani niliona, yani before munini chochote hapo, hata msalimie watu, niliona wazee walikuwa wako hapo na vitu zingine mlikuwa mnalambishwa, wanawapatia mnakunywa.
Hiyo ni kimila ilikuwa inafanyika. Sasa
Okay. Hebu tueleze kidogo kuhusu hiyo kimila.
Sasa ile ilikuwa unajua ukikaa na watu wengi, umekaa kwa watu wengi. Pale kuna mtu aliua, kuna mtu alifanya nini. Sasa hata na kuruka usiku hivyo, ama mmekula mnakula na hao, si ndio? Sasa ukitoka lazima wakutengeneze kidogo.
Oh, ndio hiyo hizo spirits zisiwafuate.
Ilibidi tu iko pa kwa Biblia, iko pa kwa Biblia. Biblia ndio ilifanya tu tukafanya hivyo. Sababu iko kwa Biblia, lakini isingefanya juu mimi nilikuwa najiamini. Yes.
Wewe mwenyewe ulivyofika huko uliokoka ama hukuokoka?
Huko mimi nilikuwa tu mwokofu. Nilikuwa mwokofu. Kama singeokoka, singekuwa niko hapa saa hii.
Ndugu yako anasema yeye alikuwa anakunywaga pombe kidogo anakaonja onja. Mko mnaonja wote?
Tukiwa pato
Mko bado hamjafunga.
tulikuwa na kunywanga.
Sasa hapo.
Hata mimi nilikuwa nafutanga hata sigara, lakini nilifika huko hata sigara
So ulivyofika jela ndio ukaokokea huko jela.
kwacha. Nikawachana na mambo ya masigara hiyo. Sasa
Okay. Sasa wewe uliokoka sababu yani wewe umehukumiwa kifo, unaona kwamba hapa hakuna nini, sasa wewe unaona wewe na Mungu.
hakuna kitu kingine. Juu sasa unajua uko kwa ukuta.
So wewe hiyo hukumu, hiyo kifo ndio ilifanya ukasema acha tu mimi nikubali Mungu wangu, sasa ndo ukinichukua
Huwezi ona hata mti. Mambo Mungu, si Mungu ndio sasa ilikuwa tu kwa sababu lazima uangalie juu, huwezi angalia huko, ukiangalia hakuna kitu unaona.
the last resort.
Kwa Mungu tu.
Unaona wafungwa wenzako.
Unaangalia tu kwa Mungu peke yake.
Sasa ukaamua kuokoka. Uliokoka cha ukweli ama uliokoka sababu ulikuwa unaona kwamba unaenda kuhukumiwa kifo?
Mimi niliokoka sasa, huwezi tangaza ati umeokoka. Wewe ndio unajua na Mungu wako peke yako.
Na Mungu wako ndani ya roho yako.
Ndani ya roho yako.
Ukasema ya kwamba yule wewe ambaye wa kitambo amebaki hapo, sasa wewe ni Eric mwingine tofauti.
Mwingine tofauti.
Eric ambaye ameokoka.
Ndio huyo sasa.
Aha. Sawa sawa. So Eric, ukatoka pale mkakuja mkafanyiwa tambiko pale na wazee, ndio sasa baadaye mkakubaliwa kutangamana na familia. Aha. Kukakuwaje huo wakati, sherehe, watu waliokubali?
Sana. Walikuwa wametungoja zaidi. Tulikubaliwa.
Ukapiga piga macho ukuona bibi.
Bwana, lakini kumbe ile siku unajua mimi nilikuwa nimemficha tarehe ya kutoka.
Ati bwana. Aha.
Kumbe ile siku natoka tarehe 17 hiyo ndio naenda Nairobi.
Yeye alikuwa anaenda Nairobi. Aha.
Sasa kufika hapo kumaliza mambo yetu, nikapiga simu, uko wapi? Akaniambia nimekuwa nyumbani sasa niko Nairobi, nime travel tule leo. Eh bwana. Nikamwambia rudi tu. Oh, fare sina haya. Pata fare rudi. Asubuhi nataka nikuone hapo.
Kweli alikuja.
Ndio huyu huyu mmoja mwenye amerudi.
Kuja. Ndio huyu tu.
Hapo ameolewa kwingine.
Hakuwa ameolewa kwingine.
Hana watoto wengine. So yeye aliondoka tu kwenda kukaa kwao kidogo, umalizane na kesi zako alafu arudi. Oh, okay. Sawa sawa. Sasa wewe unaona maisha inarudi back on track baada ya hayo yote?
Maisha naona inaendelea tu mzuri. Sasa sioni kitu ngumu. Ikiwa sasa penye tulikuwa na ngumu ni huko ndani. Lakini sasa hapa sasa nini itanishinda? Ikiwa ni
Ulifeel aje? Ulifeel aje baada tu ya kusema 17 years kwa darkness?
Bwana. Unajua kati yenye unakuanga nayo ukiwa condemn. Kati haisomi tarehe ya kwenda nyumbani. Lakini wakati nilienda nikaambiwa umefungwa miaka 17. Nikamwambia bwana mimi siamini. Mpaka unipe kati. Nione ni tarehe ngapi. Kweli nilienda wakanipea kati, nilikuwa naangalianga nasema, hii ni ukweli? Sikuwa naamini.
Sababu huku umekata tamaa.
Mimi sikuwa nimekata tamaa by the way. Nilikuwa tu, yaani kuna siku nilikuambia nilikuwa naambia kuna siku nitakuja waende nyumbani.
Kuna yule mtu ndani alikuwa anakuambia ya kwamba mimi naona tu nitaenda nyumbani siku moja.
Wengi, kuna hasa wale walikuwa wanasemanga bwana, hata kama ni Mungu akuja achukue hata roho yake aende nayo. Sababu ni nimechoka, nimeomba sana, nimechoka. Mtu ana yaani bwana,
Hapo jela kuna watu mliokuta hapo na mmewacha hapo.
kuna kitu tumekuta tukawacha tena. Lakini watatoka tu
Nakumbuka kuna wakati ulikuwa unaondoka, kuna wenye ulisalimia wenzako wawili watatu pale.
pale nje pale,
Ukaachana ukawaambia mambo yatakuwa sawa.
itakuwa sawa.
Kama vile wewe yalikuwa sawa, ukatoka condemn, ukakuja ukapewa hiyo miaka, ina maana kuwa mambo yote yanaweza kuwa sawa.
Life.
So kile kikubwa ambacho kuna wale watu ambao wanajifunza ujuzi tofauti hapo ndani na wanatoka, wewe kikubwa ambacho ungeomba serikali ifanye ni nini haswa?
Mimi wakati nilifungwa miaka ndio nilienda industry. Na nikachukua kazi ya painting. Hiyo ndio nilikuwa nafanya. Before ni pepo nipeleke Shikuza. Nilikuwa nimejua kila kitu. Shikuza na hakuna kazi nyingine. Si ni kulima. Shamba sikuwa naendanga, nilikuwa sasa nikachukua tena kwa kinyozi tu.
Kwa kinyozi.
Sasa mimi kazi yangu ni ya kinyozi. Nijifunza hata nini Road Kenya nijifunza ndio. Kutengeneza sabuni ni shampoo kila kitu. Hata ni mpaka niko na kila kitu. Kila kazi ya kinyozi ilikuwa inalishanga mimi. Sasa hiyo ndio nitaendelea tu nayo.
So wewe pia ulikuwa umeacha kusoma darasa gani kama kakako?
Mimi nilianzia, mimi ndio wachia standard 6.
Kwa sababu standard 6 yeye aliacha class 4. Okay, sababu gani uliacha?
Raha ilikuwa mingi.
Raha gani ya mtoto mdogo wa darasa la 6?
Wakati hiyo mzee alikuwa anafanya kazi.
Aha.
Sasa pesa nayo ilikuwa mingi. Pesa ilikuwa mingi, nikaona aiwa.
Masomo kaa kando.
Soma. Asubuhi nafaa tu vizuri naenda shule, lakini siendi shule. Naweza fika pale nipande gari nimeenda Kakamega huko. Uniform nimechukua nimeweka kwa bag. Kumbe niko zingine ndani.
Unaachana na kusoma.
Naachana na kusoma. Sasa niliachia standard 6. Yes.
Wewe ulivyoenda prison haukuendelea na masomo?
Sikuendelea na masomo mimi. Hapana.
Okay. Sawa sawa, na sasa hivi umetoka, uko hapa nyumbani. Kama wewe ulikuwa baba, obvious mtu anahitaji labda pengine capital kuanza biashara kama hiyo wakati ametoka jela. Ulipata capital, unafanya hiyo kazi?
Bado na fight kidogo. Sijapata vile. Najua tena iko na changamoto zake tu.
Sasa wewe ungeomba labda pengine serikali ifanye nini haswa kuwasaidia wafungwa ambao wameachiliwa?
Serikali ya Kenya nayo ni si mzuri. Kusema tu ukweli. Wewe unaweza fanya kazi serikali huko ndani, lakini ukitoka unatoka bure. Ukishatoka bure hivyo, ukifika hapo nje tena unarudi tu makosa yale yale tu. Inabidi urudi ndani. Naam. Kama hujajipanga itabidi tena urudi ndani. Sasa mimi si kutaka hata kuwafuatilia mambo yao. Mimi niliona
Sasa wewe unataka serikali ifanye nini kuwasaidia wafungwa ambao labda pengine wameweza kuhudumu kile kipindi Waliohukumiwa wakamaliza kile kipindi chao na wakatoka.
Inafaa wasaidie.
Kivipi?
Inafaa mtu unaenda kule unajifunza kazi fulani. Unaona? Ukitoka kule hakuna kitu wanakupea uende uanzishie nini maisha. Wanakuacha hivyo. Sasa penye unaenda pale utafanya namna gani? Ndio umejifunza kazi, wewe ni fundi kabisa. Lakini ukitoka pale hakuna kitu wanakupea. Sasa ufika nje tena inabidi ujue tu makosa. Unaona? Sasa serikali kama wanasikia kweli, waangalie watu kama hao. Waangalie wajue mtu amekaa jela muda fulani na amejifunza kitu fulani. Mtu akitoka ndani ya jela, mtu amejifunza labda tailoring ya kushona nini, wamnunue hata jirani wampea, aende naye nyumbani. Anaanzia maisha. Kama kifungo ameshinda kifungo, sasa ukimpea mashini saa tena huku nje sasa nini nitamshinda hapa nje? Hakuna kitu, hakuna yenye nitamshinda. Sasa
Kwa sasa hivi ni kipindi cha mwezi mmoja tangu utoke jela hadi sasa.
ni mwezi mmoja hii na siku moja hivi.
Sasa wewe kwako wewe unaona maisha yamekuwaje hapa nje? Jamii ilikukubali, familia ilikukubali?
Maisha naona iko sawa kabisa. Mimi kwangu naona maisha iko sawa kabisa. Juu nipata wapi?
Hautamani kurudi huko tena jela?
Ai bwana. Hiyo hapana.
Hakuna kitu unamisi huko? Hakuna kitu unamisi huko?
Ah bwana. Na mimi nini bwana? Hapana.
Wewe sasa ulizunguka jela ngapi?
Mimi nimekuwa Kibos, nimekuwa Naivasha, nimeenda Manyani, nimerudi Kodiak. Kodiak nimerudi tena Kakamega. Shikusa.
Sita. Wow. Na ipi ambayo ilikuwa ni tatizo kwako?
Mimi sikuwa na tatizo. Kwa sababu gani? Ile jela wananipeleka kuna watu kama mimi. Nikienda nipate muko huko sasa mimi naye ndahangaika aje. Na wale watu mmekuwa na hata tuseme mmekuwa nao Naivasha. Ndio wale tu wako Manyani huko. Ni watu wanapotishwanga tu yani. Nikienda huko nitapata tu ni wale wako huko. Watajua tu ni Eric.
Mnajuana.
Watajua tu ni Eric huyu. Na Eric anachukuliana na kazi fulani. Ukifika huko tena unaendelea na kazi yako.
Hakuna eti unakuwa harassed na wale wafungwa wengine?
Wafungwa wanapendana bwana. Hakuna watu wanapendana kama wafungwa. Wanapendana. Tena maombi yao wakiomba inaendanga direct mpaka kwa Mungu.
Direct kwa Mungu.
Wanajibiwa saa hiyo.
Sasa wewe uliomba kuwa unataka upunguziwe kifungo chako na ikawa hivyo.
Niliomba. Nilikwambia nilikuwa naambianga wale wa jamaa mimi. High court. Hiyo court mnasema nilimaliza zote hizo lakini hiyo ndio itakuja niwachilie. Na wanapingana. Wanapingana. Na ikao ni hivyo.
Ikafanyika. Okay. So kuna wale wenye mlikuwa nao ama mlishtakiwa nao wale saba. Mlitoka nyinyi wote?
Tulitoka watu sita. Huyu mwingine alikataa. Alikataa kwa pili. Alikataa kuandika petition hiyo.
Sababu?
Na tulijaribu sana kumwambia. Tulijaribu kumwambia. Sijui nini ilikuwa imemuingia. Akakataa kabisa. Lakini watu sita ndio tuliapili na wakatupea hiyo miaka na tukatoka wote tarehe 17 hiyo. Juu kuna wengine walikuwa Kisumu, mimi nikawa nini Shikusa, Oscar naye alikuwa na Tian Vyambo alikuwa Kakamega.
Shikusa. Sasa kwako wewe ulikuwa baada ya kutoka huko mkakuja, umerudi hapa nyumbani kwa huo muda wote, umetangamana na familia. So ni kitu kipi haswa ambacho ulikuja ukaona ni tofauti kabisa? Yaani hiyo miaka 17 mambo yamebadilika hapa nyumbani.
Sana. Sana hata vile nilikuja, ni vile tu nilikuja na nyinyi, lakini ningepotea. Vile tu nilikuja na nyinyi kwa sababu mimi sikuacha hii vitu vyenye mnaona. Sijui wanachenga vitu gani hapa, sijui wapi. Hata ile shule ya Sigalagala ile sasa haikuanga hivyo. Ilikuwa tu na waya hivi, waya round hivi. Sasa nimekuja nikapata ghorofa ziko, nimepata ukuta. Ile njia kuja huku nyumbani hata sio hiyo. Ile ya junction pale Sigalagala haikuanga hivyo, ilikuwa rough road. Na ilikuwa mlima kwanza teremu, lakini sasa hii niko flat.
Flat.
Sasa sikujua.
Ungepotea.
Ningepotea.
Aha.
Mimi ningepotea.
Okay. Sasa Sasa lakini unajua wanasema kuwa mgala muue na haki umpe.
Umpe.
Japo tumesema kwamba serikali haijafanya hii, serikali haifai ifanye hivi. Kuna mambo mengi ambayo labda pengine pale umeweza kujifunza ama umeweza kusaidika kwa njia moja au nyingine kupitia kwa mipango ya serikali, na sasa hivi uko hapa. Ni mipango kama gani?
Mimi sasa ile yenye nimejifunza kule, nimejifunza kaa na watu. Kukaa na wewe kwa sababu nikuona tena unaenda hivi mpaka nikwambie bwana hapana. Hii vayo hii si poa. Enda hivi na hii. Ukitaka kitu fulani fanya hivi na hivi.
Wacha njia za mkato.
Yes. Kuna vitu nimejifunza mengi sana. Yenye kwa ikijo. Nimejifunza vitu mingi sana.
Okay.
Yeah.
Na sasa ushauri upi ambao unaopatia wale wafungwa? Wacha tuachane na wafungwa maana tayari ulikuwa ushazungumza nao. Ushauri upi ambao unapatia wale vijana ambao bado wanajihusisha na masuala ya anasa, masuala ya uhalifu, na labda pengine wanaweza jikuta sehemu ambayo wewe ulipelekwa?
Mimi nawaambia hivi, ningependa kuambia vijana wenzangu. Hii dunia hii haina mwisho. Unaweza fika mahali mpaka utamani tu uone hata mzazi wako umuone. Utamani tu yani uoneko tu bwana, hata hii kuku hii haioni. Unaona? Mpaka mwenyewe aanze kulia tu useme sasa hii ni mambo maisha gani haya? Kuna wengi walikuwa wanashikwa hata namna hiyo. Mtu akifika hapo ndani siku mbili amekufa. Unaona? Stress tu. Akiona tu vile kuku anaona ai sasa hii hapana. Nasikia mtu ameshaenda amekufa. Kiasi vijana wajihadhari sana. Vijana waangalie maisha yao sasa hapa mbele. Waachane na mambo mengi. Huko ni kubaya. Huko hata wewe kusema tu wewe ulikuwa mtu wa kifua tu unaenda huko. Maisha tu.
So unasema ulifungwa ukiwa na miaka 26.
Na sita
Umetoka ukiwa na miaka
40.
40. Ni kipindi kirefu.
Yes.
Sasa sisi tunakutakia kila laheri mtoto wetu, yale yote ambayo ulipitia, labda pengine inaweza kuwa yani ilibidi upitie hayo ndo mambo mengine mazuri yatokee. Wanasema kwamba there is a test and there is a testimony.
Yeah, yes.
So lazima upitie hayo yote, changamoto ambazo unaweza kuwa unapitia, ndiposa uweze kuwa mfano mwema ama uweze kuwa na yale mengine ambayo unaweza kuja kuambia watu, nyewe niliyapitia haya, nilistahimili na yote Mungu ameniwezesha nimefika hapa. Sisi kwetu Eric tunakutakia kila laheri na tunajua kwamba mambo yote yatakuwa sawa. Tulitaka tufike hapa tujue mwezi mmoja baada ya kuachiliwa maisha yamekuwa vipi.
Yeah, kwa.
Maana kwingine unakuta watu wanapitia maisha mengine tofauti.
Yeah.
Watu labda pengine jamii haikuweza kuwakubali baada ya kutoka jela. Wengine wananyanyapaliwa kwa njia moja au nyingine, watu hawataki kuhusika na wao.
Yeah.
Lakini hapa kwenu nimeona kwamba mambo yote yamekuwa shwari kabisa. Watu wanawapenda, familia imewakubali. Mama tumezungumza naye ameona kwamba amefurahi sana watoto wake wamerudi nyumbani. Na sisi tunawatakia kila laheri na tutazidi kuzungumza kutaka kujua vile mnavyoendelea.
Yeah.
Huwa tunakuombea Mungu na pia aweze kukupatia mtaji, uweze kufungua biashara yako ya kinyozi na uweze kukimu familia yako.
Yes.
Tumeona kijana yuko sawa, mama alimlea vizuri.
Asante. Karibu.
Na wewe pia tunakutakia kila laheri. Nyumba yako uliipata nyumbani?
Nyumba si kupata. Kila saa kosha pomolewa.
Ilikuwa ishabomolewa.
Kila saa niko na mpango ya kujenga pia.
Kujenga.
Sasa naishi tu kwa landi. Ni zetu tu naishi kwa landi hapo hivi.
Ah, okay.
Yes.
Ah, nice. Tunakutakia kila laheri.
Yes.
Tunaomba upate pesa uweze kujenga nyumba na uishi maisha ya sawa. Si ndio?
Asante. Karibu.
Asanteni sana watazamaji wetu. Huyu amekuwa Ashton Eric ambaye ameweza kuhudumu kwa kipindi cha miaka 17. Ashton Eric alihukumiwa pamoja na wafungwa wengine 7 kama alivyosema, lakini Mungu amemwezesha na siku yake ya heri ikawa ni siku ya tarehe 17 mwezi uliopita, na hivyo basi amerejea nyumbani kutangamana na familia yake. Kutoka hapa mimi sina la ziada, tutazidi kuwaleteni makala mengine matamu kama haya ili kuweza tu kuwajuza wale wote ambao wametoka katika magereza mbalimbali humu nchini, na vile vile changamoto za watu ambazo wanapitia katika maeneo tofauti vijijini, mashinani kote. Tutazidi kuwajuza na pia kuwaeleza ni yepi ambayo wanajihusisha nayo hata baada ya kutoka magerezani. Kutoka hapa mimi sina la ziada. Naitwa Violet Auma.